Okay. Leo nataka niweze kuzungumza kwenye hatua hii, kwenye swala zima linalohusiana na mgawanyo wa pesa au fedha pamoja na muda. Sasa hii imekuwa ni mtihani kwa watu wengi, na kila mmoja atakuwa anaonekana kwenye jedwali hili ambalo tutakaloenda kujifunza hapa. Najua nina uhakika tunapokuja kuzungumzia swala la pesa na swala la muda, hivi ni vitu ambavyo watu haviepukiki. Ndio maana watu wanasema muda ni mali. Ukipoteza muda umepoteza pesa. Sasa ni mambo gani ambayo mtu unapaswa uweze kujua kutofautisha? Lakini pia kuna watu wengine wanapoteza tu muda bila hata kujua. Anakwambia mimi bwana nipo nipo tu. Sasa kwenye swala kama hili la pesa pamoja na muda au la muda pamoja na pesa, kuna watu wa aina nne, kuna makundi manne ya watu, na ndani ya makundi haya na wewe utaenda kujifahamu uko kundi lipi. Kundi la kwanza, kuna watu ambao wana muda wa kutosha ila pesa hawana. Yaani hawa hata wale ambao ukiwaambia kwamba bwana nataka twende kwenye harusi, anakwambia mimi muda nao, ila wana nauli ya kwenda kufika huko kwenye harusi mimi sina kabisa. Au ndio hao hao wanakwambia bwana, hii nataka tusafiri kwenda sehemu fulani. Ah bwana, mimi nauli sina, ila mimi nipo muda wowote bwana, mimi nipo muda wowote, niko available. Yaani ni na lugha zao muda mwingine wanatumia sio nzuri, wanasema mimi ni sawa na malaya, muda wote ukinitaka mimi unanipata. Kwa hiyo kuna watu ambao pesa kwao sio shida, lakini yani muda kwao sio shida, ila pesa hawana. Lakini kuna kundi lingine la pili ambalo wao hao watu hawana muda lakini pesa wanayo ya kutosha. Unajua hawa ni watu wa aina gani? Na watu hao wako kwenye jamii. Sasa hawa ndo wale ambao kwamba ukimwambia bwana, nina harusi, vipi tunaweza ukanisaidia tukaweza kushiriki wote kwa pamoja? Anakuambia kwani mchango ni shilingi ngapi? Mchango ni pesa kadhaa. Ah, basi mimi nakupatia tu pesa, lakini kufika kwa kweli sitaweza kufika. Bwana nimefiwa. Ah, lambi lambi, nani anakusanya? Yaani wao pesa kwao sio shida, lakini muda kwao ndo mtihani. Lakini ndo hao hao unakuta hawana muda kabisa, muda mwingine na familia, lakini kuhusiana na pesa sijui nini, na unaweza ukakuta muda mwingine hata afya zao zinakuwa zimedhoofika kwa sababu ya kukosekana kwa muda hata wa kuweza kufanya mazoezi. Lakini kuna kundi la tatu ambalo hawa watu wao hawana muda na hawana pesa, hawana muda na hawana pesa. Sasa hili kundi hili la watu pia wapo, na ndo hao hao wamejaa vya kutosha. Mfano wake ni upi? Ukimwambia bwana tuonane, kuna swala tunataka tuzungumze, anakwambia bwana muda sina. Ah, basi sawa, lakini hili swala bwana linahitaji contribution fulani ambao kwa ajili ya kuwasaidia watu fulani. Bwana pesa sina. Yaani huyu yupo, yaani muda hana na pesa hana. Ndo hawa unakuta kwamba anakwambia bwana mimi kusema ukweli kabisa, yani kuwajua watoto, akitoka nyumbani akija kurudi anakuta familia watoto wote wamelala. Watoto hawamjui vizuri baba au mama, na yeye mwenyewe hajui hali za kiafya hata watoto wamelaleje. Ndo hawa majukumu yote wanawakabidhi wadada wa nyumbani. Ndo hawa wanasema kwamba we dada yenu huko sijui nini, yeye yuko bize. Lakini pia hata pesa pia ni mtihani. Pesa yake ikija kufika tarehe 15 au tarehe 1 tu, hela yake imeshaisha. Lakini yuko bize. Yuko bize kwa ajili ya nini? Hapo ndo wewe inabidi ujiulize, uko bize kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unamkuta pesa kwake mtihani na muda pia hana. Yaani hivi vitu vyote hana.
Na kuna wengine, mfano tuchukulie mfano labda wanafunzi kwenye swala kama hilo namba 1, yeye unamkuta anao muda wa kutosha, ila pesa hana pia. Yaani yeye ni kuangalia movie, yuko huku, yuko huku, yuko huku, lakini pesa kwake ni mtihani. Lakini hili kundi la tatu ndio linawagharimu asilimia hata 60 ya binadamu ambao wanaishi kwenye kundi namba 3. Muda ni mtihani, pia pesa pia ni mtihani. Swali la kujiuliza, wewe uko wapi? Lakini pia kuna kundi namba 4. Kundi namba 4 lenyewe, mtu huyu anakuwa na muda wa kutosha, lakini pia na pesa anayo ya kutosha. Sasa nikikuuliza, kwa kazi ipi? Hawa ndio unakuta kwamba ndio wanasema kwamba yani muda yeye akisema anasafiri kwenda Marekani au anasafiri kwenda nje ya nchi, yeye anaenda, hana wasiwasi, anaishi na pesa yake inazidi kuingia. Lakini pia ndio hao hao unaweza ukakuta yani muda anao, kama ni kwenda kucheza, kwenda wapi, saa 2 asubuhi unamkuta yuko kwenye swimming pool na familia yake. Muda anao wa kucheza na familia na pesa pia anayo. Sasa swali la kukuuliza, kazi ipi ambayo utaenda kuifanya ikupatie majawabu ambalo hasa kabisa namba 4? Hamna mtu ambaye hapendi kusafiri, hamna mtu ambaye hapendi kuwa na pesa, hamna mtu ambaye hapendi kuchagua vitu ambavyo vya kwenda yani vitu ambavyo anavyopenda, anavyotamani kuviishi. Ndio hawa sasa kundi namba 4, ndio hao unakuta yeye muda anajipangia yeye mwenyewe, hakontroliwi na mtu. Lakini asilimia namba 3 wengi wao huwa ni wanaangukia, labda mtu kajiajiri mwenyewe au ameajiriwa. Asilimia kubwa hata asilimia 80. Yaani mtu anakuambia kwamba muda wa kazini unabana kuanzia saa 12 hadi saa 11. Lakini pia pesa inakuwa ni mtihani. Mchango wote ukitokea ni tabu tupu. Sasa mimi siko hapa kwa ajili ya kuambia, lakini nimeona nikugawanyishe, kutenganisha kati ya muda na pesa. Alafu jiulize, je, wewe uko upande upi? Je, unatamani kuwa wapi? Je, ni kitu kipi unatamani ukifanye kikutoe hapo ambapo upo? Unaweza pia ukanikomentia hapo ukasema wewe uko kundi gani? Asante na karibu.